Mahusiano baina ya ijara na bai'u taksit. Kuna biashara inaitwa bai'u taksit. Bai'u taksit ni mtu kuuza kitu lakini malipo ikawa mtu analipa kidogo kidogo, yaani ile thamani inakatwa katwa vipande vipande, ambayo hii ndio inaingia kwenye murabaha ambayo watu wanafanyiana, kwa sababu murabaha sio lazima katika biashara ya murabaha mtu alipe kidogo kidogo, si tunaelewana? Japokuwa ukisema murabaha watu wengi wanajua hivyo, kwa sababu ndivyo benki zinavyofanya. Murabaha kama tulivyosema ni kuja na bidhaa ukataja thamani yake ulivyonunulia na faida yako unayoipata, sawa. Ukamuuzia mwenzako kwamba bwana, hiki kitu nimenunua 100,000, we nipe 120,000. Hii ndio inaitwa murabaha. Sasa akikupa pamoja ni murabaha, akikupa kidogo kidogo ni murabaha, lakini kile kitendo cha kutoa kidogo kidogo ile inaitwa bai'u taksit. Kwa hiyo ndani ya murabaha kunapatikana bai'u taksit au inapatikana biashara ya moja kwa moja ya papo kwa papo. Sasa nini mahusiano baina ya bai'u taksit na ijara? Kuna mambo kadhaa. Kwanza, katika swala la lengo, mikataba yote miwili, ijara na bai'u taksit, lengo lake ni kujibu mahitaji ya watu na mashirika katika kupata bidhaa na huduma. Ukikodi au ukikodisha, maana yake mnapeana huduma nyinyi, mkikodishana, mkiingia mkataba wa ijara mnapeana huduma, mkifanyana mkataba wa bai'u taksit pia mnapeana huduma. Kwa sababu hata hiyo bidhaa utakayouziwa kwa bai'u taksit, maana yake mnahudumiana na mnasaidiana katika kupeana hiyo bidhaa. Kwa hiyo lengo ni moja. Katika kulipa, mikataba yote miwili inawezekana kutolewa malipo yake kidogo kidogo. Bai'u taksit unatoa kidogo kidogo, na pia kwenye ijara unaweza ukatoa kidogo kidogo. Unaweza ukaingia mkataba wa ijara ya nyumba mathalan au ya gari, kwa maana gari naikodisha kwa muda wa miezi 6, lakini nitakupa pesa yako kila wiki. Si ndivyo watu wanavyofanya hizi? Mtu analipa kila wiki. Hii ni taksit, lakini iko kwenye ijara. Kwa hiyo kama ilivyo kwenye bai'u taksit unalipa kidogo kidogo, na kwenye ijara pia unaweza ukalipa kidogo kidogo. Lakini kuna mambo ambayo yanatofautiana kati ya ijara na bai'u taksit. Kwanza, umiliki. Katika bai'u taksit umiliki unahama kwa yule aliyenunua, kutoka kwa muuzaji kwenda kwa aliyenunua, kwa kusaini tu ule mkataba. Tunaelewana jamani hapo? Hapa tunaingia kidogo kidogo kwenye biashara ya pikipiki hapa. Ukifanya biashara ya bai'u taksit, unamuuzia mtu kitu lakini atalipa kidogo kidogo kwa muda mliokubaliana. Kitendo tu cha kusaini huo mkataba, kile kitu tayari kishakuwa cha kwake, ameshalipa ama hajalipa, si atalipa kidogo kidogo, karibu miaka 4 au 5, ni kitu tayari yeye ni cha kwake. Lakini kwenye ijara bado umiliki unabaki kwa huyu mwenye mali. Kwa hiyo biashara ya pikipiki unatakiwa uchague unaingia mkataba gani kati ya mikataba hii miwili, kwa sababu kila mkataba mmoja una visheria vyake. Sawa eh? Kwenye pikipiki unaingia mkataba na mtu wa ijara au wa bai'u taksit. Kama unaingia mkataba wa bai'u taksit, maana yake yule bwana unampa pikipiki, akisaini tu pikipiki ya kwake, huwezi kumnyang'anya tena. Kuna ijraati nyingine sasa za kisheria kama dhamana. Kama hiyo pikipiki umeifanya kuwa dhamana, mmekubaliana iwe dhamana, sawa, lakini pikipiki ni ya kwake. Hapa ni kwamba pikipiki hii hata ikiibiwa siku ya pili tu ataendelea kulipa mlivyokubaliana mpaka amalize. We huhusiki na uwizi uliotokea. Lakini ikiwa ni ijara pikipiki hii ni ya kwako wewe. Wewe yule bwana amesaini, maana yake yeye wajibu wake ni kulipa yale malipo mliyokubaliana kwa zile time mlizokubaliana, lakini pikipiki ni ya kwako.
Yeye ananufaika nayo kwa mujibu wa makubaliano mlivyokubaliana. Subiri Sheikh Abdul Majid. Maana yake ni kwamba pikipiki ile ikiibiwa, imeibiwa ya kwako wewe. Hauwezi kumwambia utaendelea kulipa. Analipa nini? Yeye alikuwa analipia manufaa anayoyapata kwa pikipiki. Pikipiki haipo. Tushasema hapa kwamba kitu kilichokodishwa kikiangamia kikawa hakipo, mkataba unavunjika moja kwa moja. Mkataba wa ijara wewe na yule bwana wa pikipiki umekufa hapo. Vinginevyo polisi waje wathibitishe kwamba huyu bwana kacheza mchezo, hapo sasa atalazimishwa kulipa na mamlaka, na atalazimika kulipa itakapothibitika kwamba yeye kafanya mchezo, kafanya uadui. Lakini kama polisi wamejiridhisha kwamba pikipiki imeibiwa katika mazingira ya kawaida, kwamba bwana kategewa kamba, kadondoka, imechukuliwa, na mazingira yote tulivyoangalia hakuna makubaliano yoyote kati ya huyu bwana na wale watu, pikipiki hapo ya kwako imekwenda, hata kama amelipa siku mbili tu. Lakini kama ni bayu taksit, hata kama hajalipa hata siku moja, ataendelea kulipa mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo umiliki kati ya ijara na bai'u taksit unatofautiana hivyo. Adhamanat, tofauti ya pili ni katika dhamana. Tumeshaieleza kwamba katika bai'u taksit dhamana inahamia kwa yule aliyenunua hata kama hajamaliza malipo, lakini katika ijara dhamana inabaki kwako wewe mwenye chombo. Yakunu fi bai taksit yakunu albai'u dhamina lisil'a almubaa bainama fi alijara yakunu almuajjar dhamina lilain almuajjar. Mbona ameweka tofauti hapa? Muuzaji anadhamini kile kitu ambacho anakiuza kabla hakijakabidhiwa kwa mnunuaji. Akisha kikabidhi kwa mnunuaji, dhamana imehama imekwenda kwa mnunuaji. Lakini kwenye ijara inabaki kwa yule yule mwenye anayekodisha. Almudda, zamani, muda ule wa mkataba. Katika bai'u taksit yatimu tahdidu muddati sadad, bainama fil ijara yatimu tahdidu muddati alintifa bil ain almuajjara. Katika bai'u taksit mnakubaliana muda wa malipo, lakini katika ijara mnakubaliana muda wa kunufaika. Sawa eh? Unapopanga nyumba, ile pesa unayoilipa aliyotaka yule bwana, mnaipangia muda. Sawa eh? Pesa uliyoitoa wewe ya kukodisha hicho kitu ndio inapangiwa muda. Kwa hiyo wewe unapangiwa muda wa kunufaika. Makubaliano, muda wako wa kunufaika na hiki chombo kwa pesa yako hii ni muda gani? Hiki kwa pesa hii uliotoa, muda wako wa kunufaika na hii gari ni mwezi mmoja. Kwa pesa yako hii muda wako wa kunufaika ni miezi 6. Lakini kwenye bayu taksid unapangwa muda sio wa kunufaika na chombo, wa kulipa. Bwana, pikipiki hii nakuuzia, utalipa kwa muda wa miaka 2, utalipa kwa muda wa miaka 3. Ahkam fiqhiyya, hukumu za kifiqhi katika muamala huu. Jawazu bai taksit, inafaa kuuza kwa njia hiyo ya kidogo kidogo. Idha tamma al-ittifaqu ala thamani wa muddati sadad, pale tunapokubaliana thamani na muda wa kulipa. Bai'u taksit jamani, ni inafaa kisheria pale tu tutakapokubaliana thamani na muda wa kulipa. Hapa kwa nini amesema maneno haya? Kuna biashara hapa huwa tunaizungumza mara kwa mara. Kuna biashara ina mapote mawili au ina pande mbili. Ina upande mtu anachagua huu ama huu. Kwa mfano, mtu anauza bidhaa, bidhaa hii ina bei hizi mbili, kuna bei ya kesh na bei hii ya kidogo kidogo. Eh? Bei ya muda muha ndio inaitwa hivyo, bei ya muha, eh? Sasa hapa kuna watu walichanganya wakasema kwamba hii ni haramu, haifai.